Na haya ni mambo nane ambayo nimejifunza katika kitabu hiki cha The Intelligent Investor, kitabu cha mwalimu, kitabu kilichomfundisha Warren Buffett, kimeandikwa na Benjamin Graham. Katika video hii nataka ni tujifunze masomo nane ambayo mimi nimejifunza kwa kukisoma kitabu hiki, na hii ni series ambayo nataka tutazame vitabu vitano tofauti. Tutaona kimoja baada ya kingine. Tutachambua 5 a.m. Club, tutachambua The 48 Laws of Power, tutachambua The Laws of Human Nature na tutachambua Cash Flow Quadrant. Vitabu vitano ambavyo vimeshiba, na nataka katika series hii tutazame vitabu hivi. Kwa hiyo katika video hii nataka tuanze na kitabu hiki cha The Intelligent Investor na kimeandikwa na Benjamin Graham. Benjamin Graham ni mwalimu wa Warren Buffett. Ni mwalimu wa Warren Buffett, mwekezaji mkubwa, bilionea huyu ambaye miaka 2008 alishawahi kuwa bilionea namba moja au tajiri namba moja duniani. The Intelligent Investor. By the way, mimi naitwa Mfaume Hassan na hii ni Siri za Vitabu. Kama ndio mara yako ya kwanza kuingia katika channel hii, basi nakuomba uweze kusubscribe ili uweze kuwa mwanafamilia wa Siri za Vitabu, lakini usisahau kubofya bell notification ili uwe wa kwanza kujuzwa pale ambapo tutakuwa tukiupload au tukipakia video za namna hii, mafundisho ya aina mbalimbali. The Intelligent Investor ni miongoni mwa vitabu vya uwekezaji vyenye ushawishi mkubwa sana duniani. Hilo wote tunakubaliana. Kama wewe ni mwekezaji unaweza ukawa unanielewa. Mara nyingi huitwa Biblia ya tunaita ya value investing. Mara nyingi huitwa Biblia ya uwekezaji wa value investing. Tutakuja kuona uwekezaji wa value investing unamaanisha nini. Kitabu hiki kilichapishwa mara ya kwanza mwaka 1949 na mwandishi wake ni Benjamin Graham. Kama alivyotangulia kusema, huyu ni mwalimu wa Warren Buffett. Kinajulikana kama huyu tunasema Benjamin Graham anajulikana kama baba wa value investing na mwalimu wa Warren Buffett. Kitabu hiki kimekujaje? Tunasema Benjamin Graham amekichapisha mwaka 1949. Sasa nataka kabla ya kuangalia masomo haya nane tuangalie kwa nini kitabu hiki kiliandikwa. Kwa nini kitabu hiki kiliandikwa? Benjamin Graham alikuwa ni miongoni mwa watu walioshuhudia tunasema kuporomoka kwa soko la Wall Street mwaka 1929, na hii iliuathiri pia wazazi wake. Alishuhudia anguko kubwa lililotokea mwaka 1949 na baadaye likapelekea Great Economic Depression kule Marekani. Wale wa historia wanaweza wakawa wanalielewa hili. Lakini vile vile Benjamin Graham katika anguko hili aliwaona watu wengi sana wakipoteza fedha kwa sababu za aina mbalimbali. Mojawapo walitupoteza fedha kutokana na kukimbilia kununua hisa zinazopanda. Kila mmoja anavyoona linapanda ananunua, anavyoona sijui SpaceX inapanda ananunua bila kupiga mahesabu. Lakini vile vile watu waliokuwa wananunua kwa kufuata hisia badala ya uchambuzi, wanaangalia, wanaongozwa na hisia badala ya uchambuzi. Lakini vile vile wale waliokuwa wanategemea bahati badala ya kanuni za uwekezaji. Kwa hiyo anguko la watu lilitokana na hizi sababu tatu, na ndipo akaamua kuandika kuhusu mfumo wa uwekezaji unaotegemea mambo yafuatayo. Kwanza, unaotegemea nidhamu katika uwekezaji, uchambuzi katika uwekezaji, uvumilivu katika uwekezaji na kutazama usalama wa mtaji katika uwekezaji. Mwanafunzi wake maarufu zaidi ni Warren Buffett, na matokeo ya Warren Buffett yametokana na mwalimu aliyoandika kitabu hiki cha The Intelligent Investor. The Intelligent Investor ndio kitabu bora, Warren Buffett alishawahi kusema. The Intelligent Investor ndio kitabu bora zaidi cha uwekezaji kuwahi kuandikwa. Hayo ni maneno ya Warren Buffett. Hata huku kwenye kitabu utaona kule mwanzoni yamewekwa. Na kitabu hiki tukianza kutazama sasa general overview, kitabu hiki hakijaandikwa kuwalenga wale watu ambao wanahitaji matokeo ya haraka katika soko au kukimbizana na soko. Kitabu hiki kimeandikwa kwa ajili ya watu ambao wanahitaji kuwekeza katika namna ambayo itawasaidia kujenga nidhamu, lakini vile vile kudhibiti hisia zao, lakini vile vile kufikiri kwa muda mrefu. Mafunzo nane sasa, twende moja kwa moja katika haya mafunzo nane ambayo yapo ndani ya kitabu hiki. Funzo la kwanza, Benjamin Graham katika kitabu hiki anazungumzia watu wa aina mbili, tunaita tofauti iliyopo kati ya investor, mwekezaji, na speculator, na mtu ambaye ni mbashiri au tuseme mtu ambaye anabeti.
Kuna utofauti kati ya investor na speculator. Kwa hiyo miongoni mwa masomo muhimu katika kitabu hiki ni tofauti iliyopo kati ya investor na speculator, mwekezaji lakini na mtu ambaye anabashiri. Graham anasema kuna tofauti kubwa na anazungumza hizi tofauti katika namna hii. Investor ni mtu ambaye ananunua mali kwa uchambuzi, kama ni hisa anazinunua kwa uchambuzi, analenga muda mrefu, lakini vile vile anatafuta usalama wa mtaji kabla hajawekeza. Speculator ni mtu ambaye anabeti juu ya kupanda kwa bei, anaona linapanda ananunua, anaona linashuka anauza. Anategemea bahati speculator, lakini vile vile analenga muda mfupi. Muda tunasema actually tunasema Benjamin Graham anasema miongoni mwa makosa makubwa duniani ni watu wengi kufikiri tunasema wanawekeza wakati ukweli wa mambo ni kwamba wao wanabashiri. Kwa hilo ni jambo la muhimu la kutambua. Mfano, mtu akinunua hisa kwa sababu zinapanda au zilipanda wiki iliyopita, huyu ni speculator. Somo la pili ambalo tunajifunza katika kitabu hiki, Benjamin Graham anazungumzia kitu kimoja tunamuita mtu ambaye anaitwa Mr. Market. Mr. Market ambaye anawavuruga watu wengi na anasababisha watu wanashindwa kuwa, tunasema kuwa investors, wanabakia kuwa speculator. Na Mr. Market anasema hii ndio concept maarufu zaidi katika kitabu hiki. Na kuhusu Mr. Market hapa tunapata mfano mmoja. Just think about it. Waza kwamba tunasema wewe ni mwekezaji na una mshirika wako ambaye sasa ndo tumuite Mr. Market. Na huyu mshirika wako tabia yake ni moja. Mara nyingi anapenda kukuletea bei mpya, kukujuza taarifa za market au za soko, na anakujuza, tunasema ni mtu ambaye anafuatilia emotional. Zikipanda anakuambia zimepanda, kwa nini tusinunue? Zikishuka anakuambia oh, zimeshuka, kwa nini tusinunue? Yani tunasema anakuwa ni mtu ambaye yuko sensitive, yuko kihisia zaidi kuliko mantiki. Tatizo ni kwamba wakati mwingine anakuwa na furaha kupita kiasi na wakati mwingine anakuwa na huzuni kupita kiasi, au tunaita hofu kupita kiasi. Anapokuwa na hofu anakuwa na maamuzi tofauti, na anapokuwa na furaha anakuwa na maamuzi tofauti. Hivyo bei anazotoa mara nyingi si sahihi, zinatokana na hisia ambazo anazifikiria, ambazo anakutana nazo leo. Somo kuu, bei ya soko si thamani ya biashara husika au si thamani ya hisa husika. Hilo ni somo la pili, Mr. Market. Somo la kwanza nimesema tofauti kati ya investor na speculator. Somo la pili tumezungumzia Mr. Market, idea ambayo inapatikana katika kitabu hiki. Somo la tatu ambalo ni kuu na ni la muhimu zaidi ni margin of safety, mstari wa usalama. Hii ndio nguzo kuu ya kitabu katika kitabu hiki, margin of safety. Margin of safety ni nini? Margin of safety ni kununua kitu kwa bei ya chini kuliko thamani yake halisi. Unapotaka kununua hisa ukafanya uchambuzi ukaweza kuinunua hisa kwa bei ya chini kuliko thamani yake husika. Kwa mfano, unakadiria kampuni, umepiga mahesabu na umeona kampuni ina thamani ya shilingi 10,000. Sasa wewe hutakiwi ukanunua kwa shilingi 10,000. Unatakiwa upambane au usubiri ufanye timing ya kuweza kununua kwa shilingi 8,000 au kwa shilingi 7,000, kama of course unafanya bulk, ya tunasema unafanya manunuzi ya bulk kwa mara moja. Kwa wale watu ambao wanatafuta consistency katika uwekezaji, unashauriwa ununue tu, lengo lako liwe ni target, au tunasema target yako iwe ni hisa kiasi fulani labda kila mwezi au kila mwaka na kuendelea. Lakini kwa wale wanaofanya investment kubwa, wanawekeza hela nyingi kwa wakati mmoja, ni muhimu sana kuzingatia wakati wa kununua na bei ya kununua. Kwa hisa kama thamani yake ni 10,000, wewe unatakiwa uweze kununua, utafute namna ya kununua kwa shilingi 8,000 au 7,000. Somo la nne katika kitabu hiki ni bei na thamani ni vitu viwili tofauti. Benjamin Graham anatufundisha kuhusu bei na thamani ni vitu viwili tofauti. Watu wengi, kwa mfano wawekezaji ambao ni beginners kwenye DSE, wanapenda kuangalia hisa gani ambayo ni shilingi 500, akiifananisha na hisa ya NMB, anaona NMB ni ghali sana, ngoja mimi ninunue hii ya bei rahisi ndio itapanda. Anashindwa kutofautisha kati ya bei na thamani, anashindwa kujua kwamba kitu cha 100 kinaweza kikawa ni ghali kuliko kitu cha shilingi 10,000. Hilo ni miongoni mwa masomo makubwa ambayo unapaswa kujifunza kutoka katika kitabu hiki The Intelligent Investor. Soko linaweza kuipa kampuni bei kubwa sana au ndogo sana tukilinganisha na thamani, lakini thamani halisi ya biashara inatakiwa iangaliwe katika maeneo tofauti. Inatakiwa iangalie Katika faida, katika profits, katika assets, katika cash flow, katika uongozi na katika uwezo wa kukua. Vipo vitu mbalimbali ambavyo kama mwekezaji unapaswa kuvitazama. Kwa hiyo bei inayotoka sokoni haimaanishi kwamba ndiyo thamani. Somo la tano katika kitabu hiki tunalojifunza, tunasema hisia ndiyo adui wa kwanza wa wawekezaji wengi. Mwekezaji yoyote hisia, tunasema adui yake wa kwanza ni hisia. Benjamin Graham anatufundisha kwamba adui mkubwa wa mwekezaji yoyote ni hisia, na hisia watu wengi hununua kwa tamaa. Ananunua kwa sababu ya tamaa tu ya namna fulani, labda ameshawishiwa huko hivyo. Kwa hiyo anaangalia, ananunua tu kwa ushawishi, ameona labda mtu fulani portfolio yake ni kubwa, anahisi okay, na mimi nimechelewa sana, kwa anakurupuka kuanza kununua. Kwa hiyo watu wengi hununua kwa tamaa, lakini vile vile huuza kwa hofu na hufuata umati. Yani maana yake wanaangalia watu wengi wakoje. Kwa hiyo anaangalia tunasema sentiment badala ya kuangalia value ambayo iliyopo katika hisa au katika kampuni husika. Sasa ndio maana watu wengi hupata matokeo mabaya. Somo la sita ni Benjamin Graham katika kitabu hiki anatufundisha kuhusu concept mbili tunaziita a defensive investor na enterprising investor. Defensive investor ni investor wa namna gani na enterprising investor ni investor wa namna gani? Ni muhimu kuweza kulitambua hili, kujua wewe aina yako ni ipi, ili uweze kuwa na strategy ya tunasema uweze kuwa na mkakati wa kujenga portfolio yako ambayo itaendana na matakwa yako au inaendana na malengo yako. Defensive investor ni investor ambaye anaangalia kujilinda zaidi. Mara nyingi ni wale tunasema kama mtu umri umeshaenda, usiwekeze kwenye volatility, usiwekeze actually kwenye vitu ambavyo tunasema kwenye masoko au kwenye kampuni ambazo hisa zake ni volatile sana, zinaweza zikapanda sana au zikashuka sana. Kwa mfano mambo kama Bitcoin. Kama wewe ni defensive investor, defensive investor ni mtu ambaye anatazama kulinda mtaji kabla ya kuwekeza. Kwa hiyo primary objective ya defensive investor ni kulinda mtaji, na ni mtu ambaye hana muda mwingi wa kufanya uchambuzi wa soko. Ndio maana anajikuta anatamani awekeze katika sehemu ambayo ni salama, kampuni ambazo ni stable, zimeonyesha zina track nzuri, traction yake ni nzuri nyuma, miaka 5, miaka 10 ya nyuma, zinagawa dividend, zinatengeneza faida, faida inakuwa kwa kila wakati, assets zinakuwa, free cash flow iko vizuri, au tuseme cash flow kiujumla. Kwa hiyo anatazama hizo taarifa, na ukiona kampuni ni stable, defensive investor anawekeza. Enterprising investor ni mtu ambaye ana muda wa kutosha wa kufanya uchambuzi na ana muda, naweza mimi nikaongeza kwamba ana umri wa kutosha wa kuchukua riski kubwa. Kwa mfano kama ni kijana, unaweza ukakosea ukarudia, ukakosea ukarudia. So wekeza katika volatility kwenye hisa au tunasema kwenye makampuni ambayo yanaweza yakawa ni volatile, yanaweza yakakupa return kubwa, lakini mtu wa namna hii anatakiwa awe na taarifa nyingi za soko, anatakiwa awe makini, lakini vile vile anatakiwa awe attentive, ni mchambuzi mzuri kujua wakati gani wa kuuza. Inawezekana nimewekeza kwenye kampuni ambayo hisa zake ni volatile na zimepanda kwa kasi, anatakiwa awe makini kugundua kwamba okay, sasa hivi ndo wakati wa kuuza. Kwa hiyo huyo ni enterprising investor. Somo namba 7, Benjamin Graham anafundisha kuhusu kitu tunakiita diversification. Diversification, tunasema kutawanya mali, usiweke mayai yote kwenye kapu moja, yakivunjika yatavunjika yote. Kwa hiyo anafundisha usiwe na uhakika moja kwa moja kwamba bana mimi hapa ndo penyewe mimi nina uhakika. Kwenye uwekezaji hamnaga uhakika. Yes, ni strategy nzuri ya concentration, inawezekana, lakini kama unaifanya, nashauri ndo wewe ni uwe ni enterprising investor, sio defensive investor, kwa sababu unajua kabisa nikifeli naweza nikanyanyuka tena. Lakini kama ndugu yangu una pressure, umri umeenda, alafu unaenda kuwekeza mayai yako yote unaweka kwenye kapu moja, manake likidondoka utapalizia hiyo pressure, itakumaliza, itakuondoa duniani. Kwa hilo ni somo namba 7. Hata kama una uhakika na kampuni fulani, usiweke mtaji wako wote katika kampuni husika. Somo namba 8, tunaangalia uwekezaji ni mbio za marathon. Benjamin Graham anatufundisha kwamba uwekezaji ni safari, ni process. Unatakiwa upende process kuliko matokeo. Unatakiwa upende process ya kukua taratibu kuliko results ambayo inapatikana. Ukiwa too attached na matokeo, utajikuta unafanya maamuzi ambayo sio sahihi. Watu wengi wanataka utajiri wa haraka. Benjamin Graham anasema hatupaswi kupenda utajiri wa haraka, tunatakiwa tuichukulie kama ni marathon. Anasema Graham anasisitiza kuhusu uwekezaji wa muda mrefu kama nilivyotangulia kusema, uwekezaji ambao unaangalia kanuni mbalimbali kama compound interest, uwekezaji wako unakuwa taratibu, unahitaji muda, lakini uvumilivu ni silaha kubwa katika uwekezaji. Hayo ni masomo 8 ambayo mimi nimejifunza katika kitabu hiki cha The Intelligent Investor, kimeandikwa na Benjamin Graham. Ni miongoni mwa vitabu bora sana. Naomba unijuze hapo chini kama umesoma kitabu hiki, na kama hujasoma una mpango gani wa kukisoma? Je, wewe ni mwekezaji? Kwa nini unawekeza? Umewekeza wapi na kwa nini? Tujifunze kuhusu uchambuzi, na katika channel hii tutakuwa tukifanya uchambuzi wa makampuni mbalimbali na kujifunza namna ya kufanya uchambuzi. Hii ni Siri za Vitabu. Kama ndio mara yako ya kwanza kuingia katika channel hii, na kuomba uweze kusubscribe, lakini vile vile usisahau kubofya bell notification ili wa kwanza kujuzwa pale ambapo tutakuwa tukiupload video za namna hii. Mimi naitwa Mfaume Hassan, tukutane katika uchambuzi wa kitabu kijacho.